Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, tunapoadhimisha Jumatatu katika oktava ya Pasaka, tunaendelea kwa shangwe kumwadhimisha Kristo kama mfufuka. Tunaendelea kushuhudia ukweli wa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na masomo yetu yote ya leo adhimisha tangu kukesha kesha la Pasaka, ambapo tumemshangilia Kristo mfufuka, tukaimba haleluya, Bwana amefufuka kweli kweli. Katika somo la Injili leo tunaona ni mwendelezo wa Injili tuliyosikia siku ya Dominika ya Pasaka, japo mwaka huu tumesoma kutoka mwinjili Marko, lakini ujumbe ni huu mmoja, kwamba wanawake walipofika kaburini mapema asubuhi walikuta mlango wa kaburi umefunguliwa na Yesu hayumo. Wakapata ujumbe kadri ya Marko, kulikuwa na kijana ndani, akawaambia hayupo hapa, amefufuka, nendeni Galilaya kama alivyowaambia, anawatangulia kwenda huko. Na mwinjili Yohane jana ametuambia pia wanafunzi wawili baada ya kupewa habari na Maria Magdalene kwamba hakuona mwili wa Yesu kaburini, nao wamekuja wakashuhudia, wakaona sanda, vitambaa vimelala kaburini, lakini Yesu hayupo. Leo tunasikia kwamba wanawake waliondoka kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Kwa hofu kwa sababu ya mambo yaliyotendeka, ni mambo makuu kwao, lakini kwa furaha, furaha nyingi kwa sababu wanajua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, ameshinda mauti, ameshinda maovu yote. Na wanaenda mbio ili wapashe habari kwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Ndugu wapenda, tunaoona katika masomo ya leo ni ukweli mmoja tu, kwamba Kristo amefufuka. Na wote katika somo la Injili na hata somo la kwanza, Petro katika hotuba wake anashuhudia ufufuko wa Yesu Kristo. Katika somo la Injili, wakati wanawake wanaenda kupasha habari wanafunzi wake Yesu kuhusu kufufuka kwake, Yesu mwenyewe anathibitisha kwao kwamba amefufuka kweli. Tunaambiwa kwamba tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakikaribia wamemshika miguu wakamsujudia. Na Yesu akawaambia akiwathibitisha, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, huko ndiko watakaponiona. Sasa si tu kwamba wamekuta kaburi li wazi au wamepewa habari na malaika kwamba Yesu amefufuka, lakini Yesu mwenyewe anakutana nao katika hofu zao na furaha zao, anathibitisha ya kwamba kweli yeye amefufuka. Lakini ndugu wapendwa, wakati huo wanawake wanapoenda kwa furaha kubwa kupasha habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake na wafuasi wake, Askari nao wanaenda kupasha habari kwa wakuu wa makuhani na wazee. Nao pia, ndugu wapendwa, tukisoma vizuri tunaona kwamba nao walienda kusema ukweli. Walienda kusema Yesu amefufuka, nao wametangaza. Kwa sababu Injili inatuambia kwamba wameenda kupasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyofanyaje, yaliyotendeka. Kumbe walisema ukweli, sivyo? Hey. Sasa hamna aibu kwa askari kusema kwamba wamekuja kuiba wakati nimelala. Wangesema hivyo kweli? Walisema ukweli kwamba hey, tulienda kulinda lile kaburi, lakini yaliyotokea ilituzidi nguvu yetu. Kumbe Yesu amefufuka kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanataka hoja ya kupinga ufufuko wa Yesu Kristo, kumbe wale wa askari wameshuhudia ukweli huo. Lakini kilichotokea baadaye ni nini? Baada ya kusema kwamba ni kweli mambo ya ajabu yalitokea kaburini, wakuu wa makuhani na wazee walifanya shauri, wakasemaje? Nini mkatulie hivyo hivyo, mkatulie. Sisi tulimuua huyu jamaa kwa sababu tunaona kwamba anapinga sisi, yani mafundisho yake na njia zake zinatuharibia mambo yetu. Sasa nini ajabu zaidi tukisema kwamba na tukikubali kwamba amefufuka kweli kweli? Injili ni wazi sana akisema wamewapa askari fedha nyingi. Tena tunaona mambo ya fedha. Yuda amepewa fedha amsaliti Yesu Kristo. Baada ya kufufuka, askari wameona ukweli, wakatangaza kwa wakuu wa makuhani, na tena fedha inaingia katikati, fedha nyingi. Chukueni hizo fedha mkaseme kwamba kimetokea nini? Wanafunzi wake wamekuja kumwiba usiku wakati tumelala. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye wanasema lakini msio na wasiwasi, kwa sababu askari kusema amelala na wakaiba, mkuu akisikia itakuwaje? Atafanyaje? Si atatimuliwa huyu. Lakini wanasema msio na wasiwasi, liwali akisikia tutasema naye na tutaondolea wasiwasi, tutasema naye. Wametengeneza uongo kuficha ukweli, na tunasema basi kwa baadhi waliowasikiliza na walikuwa kwa upande wao, habari ile imeenea mpaka leo, na pengine kuna wale ambao wanawaamini, lakini kuna wale pia ambao hata hivyo uongo wao haikuweza kuficha ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, mambo kama hayo tunayoona katika Injili ya leo sio mambo mageni kwetu sisi. Hata katika jamii yetu leo sio ajabu kwamba watu wanajua wazi wazi ukweli upo upande gani, lakini kwa sababu mbalimbali, kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi, kwa sababu ya uwezo tulionao, tunaweza tukaamua ukweli ugeuke kuwa uongo, na tunatumia nguvu zetu zote kufanya hivyo, ili pengine hata kuficha aibu zetu. Nadhani kwa makuhani pia, wakuu wa makuhani na wazee, ilikuwa pia aibu kwamba baadaye itathibitishwa kwamba huyu ambaye walimuua kwa jealousy, neno limepotea, kwa wivu, Walimua kwa wivu, amefufuka, kwa jambo la aibu kwao, na pia kwa ajili ya maslahi yao binafsi hawakutaka hivyo, kwa sababu ina maana kwamba watu wote watahamia kwake, kumfuata yeye, kufuata njia yake, nao watabaki peke yao. Ndugu wapendwa, tujiulize leo tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tupo upande gani katika somo hili la leo na watu ambao wamehusika? Tuko upande gani? Nikizitazama mimi mwenyewe na jinsi ninavyoishi maisha yangu na Ukristo wangu, ninaweza kusema nipo katika upande gani? Je, mimi nami nipo kwa upande wa wale ambao wanaingiwa na hofu kwa kutambua ukuu wa mambo yaliyotokea, na pia pamoja na kwamba wanaingiwa hofu kwa sababu ni mambo makubwa yanayowazidi, wanafurahi kuona ukweli kwamba Bwana wetu amefufuka kweli kweli, na kuwa tayari kuenda kupasha habari hii kwa wenzetu katika familia zetu, jumuiya zetu na taifa letu kwa ujumla na ulimwenguni. Tuko tayari kama Petro kufundisha ukweli huo kwa ujasiri kama alivyosema, alisema nitasema nanyi kwa ujasiri. Akatangaza mambo yote waliofanya na mambo yaliyotabiriwa kuhusu huyu Yesu, kwamba Daudi mwenyewe ametambua. Yaani anawaambia mnavyopinga, rudini mkasome katika maandiko kwamba mambo hayo tayari yalikuwa yamesemwa, yametabiriwa. Je, mimi nami ni shuhuda wa ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, au nipo upande wa wale askari na wakuu wa makuhani na wazee, kwamba japo wameujua ukweli na pengine kushuhudia kwa upande wa askari walikuwepo, wameamka wanakuta kaburi li wazi, au pengine wameona mambo ya ajabu na ikawazidi, lakini wameamua kuficha ukweli kwa uongo. Na baada ya kupewa zawadi kubwa, nisema fedha nyingi, hatukuambiwa ni shilingi ngapi, ni kiasi gani. Je, nipo upande wa wale ambao kwa fedha, kwa kutaka kulinda uhusiano na watu fulani, kwa mamlaka au kwa sababu yeyote ile, ninaficha ukweli wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yangu? Je, nipo upande wa wale wanaojua ukweli lakini kwa makusudi tunauzima ukweli huo? Ndugu wapendwa, tunaweza kusema kwamba tupo katika kundi la kwanza la wanaofurahi na kutangaza makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa tunaishi kama wana wa mwanga wa nuru, kama wafuasi wa Yesu Kristo, kwa kupitia matendo yetu mema, kwa kupitia kushuhudia ukweli katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Kwa sababu ndivyo anavyotusema tuambia Yesu Kristo, ukweli ndio utawaweka huru. Na amri za Mungu zinatuambia tusiseme uongo. Kumbe ninaposhuhudia ukweli, pamoja na kwamba yawezekana kuna gharama ya kushuhudia ukweli, ninatangaza ukweli kwamba Yesu amefufuka katika maisha yangu. Ninakuwa miongoni mwa wale wanaofurahia ufufuko wake Yesu na kutaka kutangaza. Katika familia yangu ninapotimiza wajibu yangu ipasavyo, katika jamii ninapotimiza wajibu wangu ipasavyo, Tunatangaza ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunavyoishi Ukristo wetu kwa kukataa maisha ya dhambi. Tunapoingia katika Ukristo wetu miguu yote miwili bila kuacha mguu mmoja nyuma, tukiamini kwenye mambo mengine na kuweka mguu mmoja ndani kumfuata Yesu, tukiingia katika nafsi zetu zote katika kumfuata Yesu na kushuhudia ukweli, tunakuwa upande wa wale wanaopasha habari njema ya ufufuko. Kinyume chake, tunakuwa katika kundi la pili, pale ambapo maisha yetu, japo sisi ni Wakristo, lakini maisha yetu yanapingana na ukweli wa ufufuko. Tumekuwa watu wa kupenda giza. Tumekuwa watu wa kupenda sana uongo kwa maslahi binafsi, pale ambapo hata uongo wetu hamna msingi, pale ambapo tunapenda kupokea zawadi au fedha kwa sababu ya fedha, tunashindwa kutetea haki ya yule anayeonewa. Katika kazi yangu labda nina jukumu hilo, lakini kwa sababu huyu ambaye ananyanyaswa hana uwezo wa kunishawishi nimtetee, ninamtetea yule ambaye ana uwezo wa kunifanya maisha yangu yawe mazuri angalau hapa duniani, nisipungukiwe na kitu chochote. Tunapofanya hivyo, ndugu wapendwa, hatupo tofauti na wale askari na wazee wao wanaotumia nguvu ya kifedha na malimwengu kupinga ukweli wa wokovu wetu. Ninapokubali kuamini viumbe kuliko Muumba, tunakuwa sawa na wale ambao wanaficha ukweli kwa uongo. Na mambo mengine mbalimbali, ndugu wapendwa, ambao nyinyi, sisi sote ambao tumemchagua Kristo na tukawa wafuasi wake, tunajua kwamba mambo hayo hayaendani na imani yetu. Kumbe tunapojua na kuchagua kuyaishi yale ambayo hayaendi vizuri na imani yetu, tunachagua kuficha ukweli kwa uongo, kwa maisha yasiyofaa. Ndugu wapendwa, kwa namna ya pekee nizungumze na nyinyi wazazi na wasimamizi wa watoto watakaobatizwa leo, na pia hata sisi sote tunaoshuhudia ubatizo wao leo, kwamba ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawafundisha hao watakaozaliwa katika ubatizo ukweli wote wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tutawafundisha si kwa maneno, kwa sababu kwa sasa hata tunapowabatiza leo, tunawabatiza kwa imani yenu nyinyi mwenyewe ambao mnawaombea watoto ubatizo. Hawawezi kukiri imani, kumbe ni kwa imani yenu tunawabatiza. Na mtawafundisha ukweli wa ufufuko waweze kuishi kama wana wa nuru, kama wana wa Mungu, si kwa kupitia maneno, lakini kwa kupitia maisha yenu, mifano bora ya maisha yenu. Pale ambapo watoto wanapokuwa wanajifunza kwa kuiga. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunawakuta nyumbani, isipokuwa kwa siku hizi kwa sababu tunasema tumeendelewa, tunawanunulia watoto toys nyingi nyingi, lakini sisi ambao tumekulia vijijini tunajua tunacheza michezo ya namna gani. Tunatoka huko nje, tunachimba chimba, wale ambao ni wasichana wanaiga kupika, sivyo? Kwa sababu wanaona mama nyumbani anapika, anahudumia familia. Kwa upande wa wavulana nao pia wana michezo yao kuiga wanavyoona mababa wanavyofanya.
Kumbe tunavyonyanyasana katika familia zetu, tunavyotukana katika familia zetu, ndivyo na watoto pia wanavyokuwa wakijua kwamba kumbe ni kawaida baba kumpiga mama, kumbe ni kawaida mama kuongea maneno machafu kwa baba, kutokuwa na shukrani kwa jitihada zake. Anapoleta kidogo anawasha moto nyumbani. Kumbe wewe hufai, angalia wengine wote wana uwezo wa kufanya nini, kukidhi mahitaji ya familia. Sijui wewe mwanaume wa namna gani? Nao pia wanaiga hivyo hivyo. Tunavyofanya vitu ambavyo haviendi vizuri na imani yetu, nao pia watakuwa wakijua ni sawa tu. Lakini tunavyozoea kusali pamoja, kuwafundisha watoto kuishi imani yao, watoto wakikua wanaona asubuhi mama na baba wanasali pamoja na wanawaalika wasali pamoja nao, wanakuwa wakijua kwamba maisha yangu kama Mkristo yanapaswa kuwa maisha ya sala. Tunapowaonea huruma wale ambao wanakuja kwetu kuomba msaada, wanajua kwamba ni kawaida na ni njia bora kusaidia. Kumbe tuwafundishe hawa kwa matendo kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Na sisi sote ndugu wapendwa, tuwaombee watoto hawa wakue katika neema hii, na tuwaombee pia na wazazi na wasimamizi ambao wapo karibu zaidi na hawa watoto waweze kuwalea katika imani hiyo kwa kushuhudia ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi sote pale ambapo tutapata nafasi ya kuwasaidia katika safari yao ya imani, na tufanye hivyo bila kusita, iwe kwa kujitolea kuwafundisha katekismo, kwa kuwalea wanapokuja kanisani na kadhalika. Tuzitoe kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.